Waelekee wapi? Kwa sababu gani? Wamechanganyishwa na mambo ya mwitu nyingi ambazo si nyota za mbinguni. Hata tugusie mchanga wa bahari, na hao nao ni uzao wa Abrahamu tu. Haleluya! Mchanga wa bahari ni mfano wa watu wa madini. Haleluya! Watu wa madini. Nyota ni kitu inatakasika kwa damu na kwa moto, nitagusia hiyo baadaye. Lakini mchanga unatakasika kwa maji ya bahari. Haleluya! Naleta mfano katika kitabu cha Mathayo 10. Kuna mahali Yesu alikuwa analeta mifano akisema, ole wenu nyinyi waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mnapaka rangi nje ya makaburi na ndani mmejaa mifupa na viozo. Ole wenu nyinyi waandishi na Mafarisayo ambao mnaosha nje ya kikombe lakini ndani mnajaa uchafu. Haleluya! Hii ni aina ya makuhani ama aina ya Wakristo ambao wanajifananisha kuwa Wakristo, wanajifanya kuwa makuhani, wanajifananisha, wanajipatia majina ama wanapewa majina. Najua hata kuna makuhani ambao wanalipa pesa, wanalipa bei, wanalipa makuhani wengine ili kwamba waweze kutengenezewa majina, waitwe majina, waitwe mitume, waitwe maaskofu, waitwe wachungaji, waitwe manabii, waitwe waalimu wa uongo. Wakisimama kwa madhabahu unasikia hakuna kitu ndani yao, vyombo vitupu. Haleluya, haleluya. Tafadhali nipigie simu baada ya mpango huu. Haleluya. Hapa Yesu akizungumzia, alikuwa anazungumzia juu ya mchanga wa bahari, nao ni uzao wa Abrahamu, watu wa madini, watu ambao wameshikana na dini. Sisi ni wa dini fulani, dini yetu ni hii, dini yetu inaitwa hivi, dini yetu ni hii, dini yetu ni jina hivi. Wao ni watu wa madini, wameshikwa na dini, wamefundishwa na dini, wanaamini dini, lakini hawaamini Mungu na hakuna ukweli ndani yao. Kwa nje ukiwaona wanafanana kuwa na Mungu, wanafanana kuwa makuhani, wanafanana kuwa Wakristo, lakini ndani yao inajaa ni uchafu, na uchafu ni uchafu wa dhambi, ni uchafu wa giza. Haleluya. Si ajabu ukiona watumishi wengi ni wachawi, makuhani wengi ni wachawi. Si ajabu ukiona wachawi wanaingia mpaka makanisani, wanajifanya wanaomba, wanajifanya wanasifu, wanajifanya wanaabudu, wanatoa hata sadaka kuliko watu wengine, wanajifanya wana upendo wa ajabu, lakini usiku wao ndio wanaruka kwa lungo za usiku. Michanga ya bahari, kwa hali nyingine wanaitwa mawe. Wamekuwa visiki, wamekuwa vitu vya kujikwaa, mawe ya kujikwaa kwa watoto wa Mungu. Jioni ya leo umeitwa ukubali kupondekana, kuvunjika, utakasike kwa damu ya Yesu na utakasike kwa moto ili upate nuru ndani yako. Hauwezi kupata nuru ndani yako kama haujatakasika kwa moto, kama hujachomeka kama dhahabu. Biblia inatuita kwamba sisi ni mali ya Mungu na tumechomwa, lazima tuchomwe, tupite katika moto kama vile dhahabu inavyochomwa ili iweze kupatikana kuwa dhahabu safi. Jambo ambayo watumishi wengi hawapendi kupitia, jambo ambayo watoto wa Mungu wengi hawapendi kupitia. Hakuna vile unaweza kutumikia Mungu kama hujapitishwa katika moto. Lazima Mungu akupitishe katika moto, akuchomechome, akukaange kaange, aunguze unguze uchafu wote ndani yako, aunguze unguze vitu vyote vya giza, vitu vyote vya kidunia ndani yako, lazima viunguzwe unguzwe. Na kwa hiyo muda ni muda mgumu, kwa kipindi hicho ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho kuhani anaombaka, unaomba, unaitisha mbingu, unaona mbingu zimekaa kimya. Kipindi ambacho mtoto wa Mungu yuko naomba, unafunga na kuomba, unamaliza maombi yote, lakini mbingu zinakaa kimya. Mpaka unaanza kujiuliza, Mungu ameniacha ama la? Mungu hajakuacha, Mungu yuko pamoja na wewe bado.
Lakini mbingu zimekaa kimya ili wakukaange kaange, wakuunguze unguze, wakulete karibu na moto, upite katika moto. Ukitoka hapo unatoka na mwanga, unatoka na nuru. Kuzaliwa mara ya pili ya mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu wa kweli ni kuzaliwa na Mungu. Ukizaliwa na Mungu mara ya pili, unazaliwa na nuru, unatoka na nuru ndani ya Kristo, unakuwa Kristo wa kidogo. Hiyo ndiyo maana ya Mkristo. Mkristo maana yake mtu anayefanana Kristo, mtu sawasawa na Kristo. Katika mwili ni mtu, lakini katika roho ni Kristo mzima. Haleluya! Lakini angalia leo, watu wengi wamekuwa kama vikombe. Ukimwona kwa nje, pengine amevaa vizuri, pengine wana makanzu zirefu na misalaba mirefu, ukiwaona wanafanana kuwa makuhani, lakini ndani ya roho zao, kwa madhabahu ya roho zao inajaa ni uchafu na damu za watu. Haleluya! Nuru na giza vishirikiane. Ukakubali kuzaliwa na nuru kwa madhabahu ya roho yako, kuna moto utakuwa hapo ambayo ni uwepo wa Mungu, ambao ni picha ya Roho Mtakatifu. Itakaa kwa madhabahu ya roho yako, inakaa hapo ikileta nuru kwa maisha yako, ikifukuza giza mbali na wewe, ikichoma uchafu wote katika maisha yako. Na wakati unataka kufanya kitu chochote, unasikia ile moto inakuambia hapana ama ndio. Haujiongozi tena mwenyewe, unaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye anatawala maisha yako. Haleluya! Mtoto wa Mungu wa kweli, ule ambaye amezaliwa na Mungu, maisha yake hayaongozwi na yeye tena, yanaongozwa na nuru, yanaongozwa na Mungu mwenyewe, yanaongozwa na Kristo na Roho Mtakatifu. Hata kama jambo likiwa ngumu zaidi namna gani, ukitaka kufanya hivi na vile, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia hapana. Ukitaka kwenda hivi, Roho Mtakatifu anasema hapana. Ukitaka kupiga hatua, Roho Mtakatifu anasema hakuna. Ile ambayo yeye anataka wewe uipitie, ile hatua ambayo yeye anataka uchukue ndio utachukua. Na unakutana kama uko mtoto wa Mungu wa kweli, ambao na nuru ndani yako, ambao umezaliwa na Mungu, kama ukiwa nyota, uko tayari kutii. Kuna roho ya utiivu ndani yako ambayo imekosekana hata kwa makuhani na watumishi wa Mungu wa kweli. Ni rahisi kuambia watoto wa Mungu wa kweli, hamuna utiivu, utiivu umekosekana ndani yenu, ndio maana hii na ile haijafanyika. Lakini swali ni je, wewe mwenyewe, wewe ni mtiivu kwa sauti ya Mungu? Mahali ambako Mungu anakuwa akikuzungumzia, watoto wa Mungu hawakuwaki pale, ndio unakuwa ukizungumza na Mungu. Je, unatii ile sauti ambayo Mungu anakuwaka akikuzungumzia kwa masikio, kwenda hivi, fanya hivi, simama na ufanye hivi, kama kuhani, kama mtumishi wa Mungu wa kweli? Unaletaka visababu vyako, hiyo ni ngumu, hiyo haiwezekani, sote ni wanadamu, bado tuko katika mwili, tuna udhaifu. Mungu unajua, Mungu unaona, angalia familia yangu, angalia maisha yangu, angalia mambo yangu, angalia hivi na hivi. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 10, Mathayo 10:38, ukishuka hapo inasema yeyote anataka kumfuata Kristo lazima ajikane. Haleluya! Lazima ujikane, ujichukie, uchukie maisha yako. Anasema yeyote anayemthamini mwanake, anayemthamini mke wake ama mume wake, anayethamini kazi, anayethamini pesa, anayethamini chochote cha ulimwengu huu kuliko Kristo, hastahili kuwa mfuasi wa Kristo. Haleluya! Na wewe ni nini ambayo unayoithamini kuliko vitu vyote kwa maisha yako? Ni kitu gani ambayo umepatia thamani na mpaka ikakuziwia, ikakutilia mikataba ili kwamba usiweze kuendelea katika safari ya kwenda mbinguni, ili kwamba usiweze kumtumikia Mungu jinsi ilivyo? Haleluya, haleluya. Wengine wametoka kuwa michanga mpaka wakakuwa mawe. Sasa wao ni vizuizi na viambazi vya watoto wa Mungu. Wale ambao wanataka kuokoka na kumfuata Kristo katika roho na kweli hawawezi tena, kwa sababu makuhani wengine wamekuwa kama mawe, wameziwia, wamesimama kwa maisha ya watu. Hata watu hawawezi kumkuta Kristo, hawawezi kuona nuru ya Kristo. Haleluya. Kila mara naambiaka watu, hakuna haja uniite mtume Alexandre na hauamini kwamba mimi ni mtume.
Hakuna haja uniite mchungaji na hauoni alama ya uchungaji ndani yangu. Hakuna haja ya kuniita mtume na hauone kama nafanya kazi ya utume. Ukiona hakuna utume, hauamini wala hauone hali ya utume ndani yangu. Niite ndugu Alexandre ama ndugu Mkaba, maana yake mbinguni sisi ni wandugu na wadada. Haleluya. Mchanga wa bahari wanatakasika kwa maji, kwa mawimbi ya maji, kwa mawimbi ya bahari. Bahari ni mfano wa dunia, mchanga ni mfano wa madini, bahari mfano wa ulimwengu huu na vitu vya ulimwengu huu na yaliyomo. Mchanga ni mfano wa makanisa, madini tofauti za Wakristo na zisizokuwa za Wakristo, zote ni mamoja. Tia mchanga, ukikula mchele Afrika huko nyumbani kwetu, ukikula wali utasikia kuna kitu ndani ambayo unaita mchanga, na hiyo mchanga kazi yake ni kuvunja meno. Mchanga hauwezi kuvunjika, mchanga hauwezi kusagika, lakini unavunja na kuumiza meno kwa sababu ni mchanga. Haleluya! Ndivyo ilivyo watoto wa Mungu wa kweli kwa siku, watoto wa Mungu wengine kwa siku ya leo. Wengi wamekuwa ni watu wa kuresist, wa kupinga neno la Mungu, wa kupinga uwepo wa Mungu. Hata makuhani wengine wamekuwa hivyo, kazi yao ni kuumiza. Wengi waliangukaka kitambo, wanatumia mpaka maandiko kwa kuweza kutetea dhambi zao. Wengi hata wanajua kutetea pombe, wengi wanatetea sigara, wengi wanatetea vitu vya kulevya, wanakuonyesha sio dhambi, hakuna mahali Biblia imesema ni dhambi, alafu wanatumia maandiko kwa kuweza kuyatetea. Kwa sababu gani? Wao ni michanga, kazi yao ni kuumiza, hawawezi kuvunjika, hawawezi kupondekana, wamekuwa mawe. Si ajabu, kwa sababu hata shetani mwenyewe anajua maandiko na anatumia tu maandiko kwa kuweza kujitetea mwenyewe. Akikuja kumjaribu Yesu, Yesu akitoka kwa maombi ya mlimani, hiyo ni kitabu cha Mathayo 4, Luka 4, Mathayo 4. Haleluya. Hata Yohana 4 utaiona hapo. Yesu akitoka maombi ya mlimani utaona shetani alikuja kumtembelea akamjaribu, na yote shetani alikuwa anamwambia imeandikwa. Yesu akisema imeandikwa, anamwambia na shetani anasema imeandikwa. Haleluya. Kwa hivyo sio ajabu ukiona makuhani wengine ama watu wa Mungu wengine ama watoto wengine wa Abrahamu wakitumia maandiko kwa kutetea dhambi zao. Mavumbi ya dunia. Mavumbi ya dunia ni mfano ya wale watu ambao hawawezi kuokoka, wale ambao Yesu alikuwa anasema, ambao Yohana aliitaka, enyi kizazi cha nyoka. Wale ambao Yesu aliita nyinyi uzao wa nyoka. Mavumbi ya dunia, mfano ya wale ambao walikuwa wanamzomea Yesu akiwa msalabani. Hey, jiokoe sasa mwenyewe. Uko sasa msalabani, umejiita mfalme wa Yuda, umejiita mkombozi. Sasa tujiokoe mwenyewe, ujitoe hapo basi tuone. Hata msalabani kulikuwa wezi wawili ambao walikuwa wametundikwa msalabani. Kulikuwa nyota moja na mavumbi moja. Haleluya. Mavumbi, huyo alikuwa ni mavumbi na alikuwa tena mchanga. Akamwambia Yesu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na utuokoe na sisi. Sikia roho ya nuru, sikia roho ya nyota. Akamwangalia mwenzake, akamwambia, akamhamakia, akasema wewe hauogopi hata Mungu? Sisi tumetundikwa msalabani kwa yale tuliyatenda, huyu hajafanya lolote. Akamwambia Yesu, nikumbuke siku ya leo tafadhali, rehemu dhambi zangu. Ndugu huyu alipata neema kwa dakika ya mwisho akiwa msalabani, akaambia Yesu, ni rehemu na kunisamehe. Yesu akamwambia, usiku wa leo nitakuwa na wewe katika paradiso. Nyota zina roho za unyenyekevu, nyota zina roho za kuvunjika, nyota zina roho za toba, nyota zina roho za kutubu. Hapana michanga. Michanga ni watu wa kujitetea, mawe ni watu wa kujitetea, wanatetea haki zao. Kwanza nimekosewa, kwanza fulani na fulani, kwanza unaona, kwanza ni hivi na vile, na Biblia inasema na maandiko yanasema, kwanza iliende karudi. Wanajitetea wenyewe, lakini nyota za mbinguni zinatetewa na baba yao ambaye ni Kristo, kwa sababu nyota ni wanyenyekevu, watu wenye kuleta nuru. Haleluya! Watu wenye kuvunjika.
Kwa sababu wanajua siri ya nuru yenye kuwa ndani yao, siri ya nuru yenye kuwa ndani yao. Hawawezi kujitetea sababu ni moto, inaweza ikachoma watu. Wanatumia kwa unyenyekevu. Haleluya! Najua haya ni mambo ambayo hutaki kuyasikia, lakini yapokee ili kwamba iweze kusaidia. Kubali kubadilika siku ya leo, badilika jioni ya leo. Kubali kuwa nuru na kuleta nuru. Kubali.